Nilikuwa na mtoto wangu wa 10.
Mtoto wa 10.
Nikashoka.
Umezaa 12.
Niko na 12.
Ii. Eh. Eh. Yesu. Najua umezaa 12. Ndio maana nasema ehe, unataka visa ya kwenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda huko Europe, mimi nafanya biashara huko kwa Kongo Goma, nilikuwa na duka kubwa nakuwa nauzisha vitenge vya wamama, nauzisha hata vitu vya gorde, nauzisha viatu vya wanawake, wanaume. Sasa kuna mama kuna kwa miaka 2, ilikuwa mwaka 20 na ilikuwa 2023. Europe, France, naenda huko France, naenda Italy, na huko Belgique. Hata huko Benin naingia Senegal, naenda Mali, naingia huko. Sasa mama moja kanibia pesa zangu, nikampokeza begi hivi, alikuwa anatembea pamoja na mimi, anakuwa kama rafiki. Nikampokea begi, ilikuwa ndani
Akakuibia.
Ilikuwa $8,000, ilikuwa dola 8,000. Huyo mama kaiba hizo pesa zangu, ndio akaanza kuwa ananitumia vitu, naomba na kaza maombi. Sijue tangu sasa hiyo maisha yangu ikazorota, naenda naomba visa, visa wananinyima, nishaomba visa mara 3 wananinyima, wakaniambia kama nipigia vita na watoto. Mpaka leo mtoto wangu wa kwanza wa msichana na 31 hatuongee. Sijue kijana mwingine naye wa pili amefanya ndoa mwaka jana mwezi ya 9, amekimbia mke wake, sijui hakufanya hata mwezi, anaenda kuingia kwa wamama wa kukoma koma, sijue. Naomba Mungu, naokoka miaka 20 ya kupita, naomba Mungu, sijue.
Ya maisha leo. Leo umekutana na njia yako. Kila kitu kimeisha kwa jina la Yesu.
Nilikuwa na nyumba, nasema nyumba niuzishe, nikishauzisha ile nyumba nifanye amo niuza hata gorofa, kwa sababu hiyo nyumba ina kiwanja kizuri, nafasi nzuri. Nikasema niuzishe hiyo nyumba niuze amo gorofa ya biashara ya wapangaji wengi, kwa sababu nyumba ni pesa nilikuwa naona pata kwa mwezi, kwa sababu ni nyumba kukaa sio nyingi, ilikuwa nikaa ndani wazungu. Metangu mwezi ya 8 mpaka hivi sina mpangaji. Ilikuwa inalipa dola 1500, ilikuwa inalipa dola 1500 kwa kila mwezi. Kwa tangu mwezi ya 8 hamna mpangaji na ina kila kitu. Sasa napenda hiyo nyumba niuzishe nyumba nipate pesa.
Sasa wapangaji kwani wiki ijayo sio wanakuja? Kwani shida ni nini?
Na ingine nina kiwanja, hiyo kiwanja nilikuwa nataka nijenge, na Mungu akaniambia atanijengea gorofa. Sasa mali kwa nilikuwa napanga, mwenye nyumba anakuja ananiambia anataka nyumba yake na nipatia mwezi. Nikaona sina hata pesa ya kwenda kukamata nyumba nyingine ya kupanga. Nikamwambia sasa Mungu, naambia Mungu utanijengea. Mimi niko na viwanja vyangu, Mungu usinipatie pesa nijenge nyumba yangu hata kwa mwezi 2 niingie ndani. Mbona ile wetu inawezekana? Hiyo nyumba nyingine ilikuwa inanisaidia kutunza watoto, na watoto 12, mume wangu hana kazi. Mimi ndio natumikia nyumba, nalipa watu wa kazi, hata hiyo nyumba nalipia wa kutengeneza kiwanja, wa kulala hapo. Mimi nafanya ile kazi peke yangu. Sijue, nasikia navunjika moyo. Hata kuja huku Dar es Salaam, mume wangu nilimficha, nikamwambia ninaenda Nairobi. Singemwambia kweli hangeitika, kwa sababu naona nateseka.
Ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa na mume wangu nikiwa kwa maombi. Mimi sikumwambia kana nakuja kwa maombi, nilimwambia ninaenda Nairobi na ninakuja Tanzania kwa sababu ya hiyo nilikuwa nateseka. Na hiyo mateso minjo inasonga kwa sababu ya nakoma.
So ulikuja kwa ajili ya maombi. Yesu. Hilo limeshaisha baba. Nikwambia limeisha, limeisha.
Wananitega miguu yangu wananitega, naanguka, naona wanatumikisha wa Masai, sauti naniambia Masai, asui mama wa hapa juu ameniambia ni ukatike miguu usirudie mkazi wala ufunge. Mali kote sijui. Sijui.
Yesu yameisha.
Amen.
Hilo limeisha. Hilo lidogo limeisha hilo.
Eh,